Mada hiyo ya Qur'ani ni kitabu cha nani? Lakini pamoja na hayo tulifuata hiyo mada kwenye mtandao, tukaisikiliza, tukaona maalumati alizotumia, alizokuwa nadai, akatangazia watu kwamba anaenda kukomesha Uislamu na kuvunja kabisa Qur'an na kutoa siri, ndio hizi, na zote nikazinukuu, zote nikaziandika, kila kipengele alichokiongea nimekiandika hapa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na ndugu zetu katika Adam wa Kristo, tunawatakia amani ya Mwenyezi Mungu iwe kwao. Na kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye katuletea sababu ya kufanya kipindi hiki ili tuweze kujibu mada aliyoitoa Ndacha, mada tuliyokuwa tunaandaa kuweza kufanya naye, lakini ikatokea sababu katika sababu sisi hatukuwepo kutokana na sababu walioivunja wenyewe, kutokana na mipango walioivunja wenyewe, ikatokea sisi hatukuenda, lakini wao wakaenda. Ina maana walikosa uadilifu. Lakini pamoja na hayo wakatoa mada ambayo ilikuwa inatakiwa tuichangie pamoja. Lakini baada ya kutoa mada, sasa sisi tumefika wakati wa kuweza kujibu mada aliyoitoa Ndacha. Na mada yenyewe ilikuwa je, Qur'ani ni kitabu cha Mungu? Kinatokana na Mungu mwenyewe? Ndio ilikuwa mada ambayo Ndacha aliandaa na akasema atatufundisha, na akasema atapoteza kabisa, atavunja Uislamu Afrika nzima kwa mada hiyo aliyoipanga na hoja kalikali ambazo watu watakazozisikia na namna alivyokuwa amejiandaa na namna alivyokusanya vitabu. Atathibitisha kinagaubaga kwamba Qur'ani si kitabu cha Mwenyezi Mungu kutokana na muundo wake, si kitabu cha Mungu wala Mungu hakijui. Alikania na alitangaza kabisa, mimi nataka kuvunja Uislamu kwa siri nitakayoitoa kwa ajili ya Qur'ani. Na sisi tukampokea, tukakubali, tukasema basi kama wewe una kifua basi njoo. Sasa pakatokea sababu hatukufanya huyo mkutano, tukasema tufanye mikakati mpya kutokana na kile walichokuwa wamekivunja, lakini mwenyewe akakataa tusifanye mikakati hiyo. Wakaenda mwenyewe na Masawe kama kiongozi wake, wakaenda kufanya mkutano, wakaenda kufanya mada hiyo ya Qur'ani ni kitabu cha nani. Lakini pamoja na hayo tulifuata hiyo mada kwenye mtandao, tukaisikiliza, tukaona maalumati alizotumia, alafu huku tukacheka maskini, tukasema subhanallah, hoja hizi ndizo hoja ambazo alizokuwa na kania, alizokuwa na dai, akatangazia watu kwamba anaenda kukomesha Uislamu na kuvunja kabisa Qur'an na kutoa siri, ndio hizi, na zote nikazinukuu, zote nikaziandika, kila kipengele alichokiongea nimekiandika hapa, ili nipate kujua alisema nini, nipate kujibu kila alichokiongea. Sasa nataka ndugu yangu mtazamaji, ukiwa Muislamu, ukiwa Mkristo, fata majibu yangu bila ushabiki wa kiimani, na uwe mkweli na uwe muamuzi mzuri kabisa bila kuegemea dini. Lakini tizama ninachokiongea ili upate kulinganisha nani mwalimu na nani mwenye kujifunza. Mwalimu kwa kweli utajua huyu ni mwalimu, na asiyekuwa mwalimu kwa kweli utajua huyu si mwalimu. Sasa naanza kutamka kimoja baada ya kingine katika yale aliyozungumza, akidai kwamba Qur'ani si kitabu cha Mungu. Hoja zake nimezinukuu, na ndio maana iko naenda anadanganya watu wasiojua. Lakini maadamu sisi ni waalimu wake wa kumfundisha uongo aliokuwa anaongea, kuweza kuutia nje, basi tutauonesha, na ili upate kujua kama Ndacha asikudanganye kwa maalumati zake. Ndacha hajui Qur'an wala hata Biblia haijui. Cha kwanza alisema hivi, Qur'ani 2:106 tunaisoma. Alitoa Qur'ani 2:106 kwamba Qur'ani Mungu anaifuta. Sasa kama anaifuta itakuwa ni kitabu cha Mungu hicho? Alitoa 106 inasema aya yoyote tunayoifuta au kuisahaulisha tunaleta iliyo bora kuliko hiyo au iliyo mfano wake. Hujui kwamba Mwenyezi Mungu anao uwezo juu ya kila kitu? Hii ni 2:106. Sasa maneno aliyotia, hoja aliyojengea kwenye aya hii, akasema hivi, hoja aliyoijengea akasema kwamba waandishi, Qur'ani ilifutwa, inamaanisha Mungu inamaanisha aliyeifuta Yuko hapa chini, kwa sababu utafuta kitu bila kuwa nacho. Maana yake mwenyewe alikiandika ni mwanadamu, alikuwa hapa chini ndo akaifuta. La pili akaongeza, itakuwaje Qur'ani iwe ni maneno ya Mungu alafu ifutwe? Ndicho alichokiongea. Lakini sasa sikiliza majibu yake ndugu yangu. Ndacha anaongelea vitu kubabaisha, hajui anachokiongea. Kuna tumaandiko andiko anatokuwa anasikia wenzake wanaongea na yeye anachukua. Akishachukua na yeye anaonesha, anatoa, anazungumza, utadhani ni mwalimu, kumbe anaogoteza tu maandiko andiko. Maneno hayo anayoongelea tofauti kabisa na kile kinachoongelewa. Sasa nitakuomba tuweze kusoma ufafanuzi wa aya hii. Ya kuingia kwenye ufafanuzi, na japo ni mtu anapenda sana ufafanuzi wa Saleh Farsi, lakini hii hakuingia kwenye ufafanuzi. Sikiliza ufafanuzi wa aya hiyo, inasema hivi. Ufafanuzi inasema kwamba baadhi ya mifano ya hukumu zilizonasikishwa, zilizofutwa kwa hukumu nyingine ni ulevi. Huku Mungu alisema kuna aya tunayofuta tunabadilisha nyingine. Sasa hapa wanasema mojawapo katika aya ambazo Mungu alizisaulisha zinabaki ndani ya Qur'ani, lakini zikasaulishwa, na tutajua malengo ya Mungu kuzisaulisha. Mojawapo Qur'ani inasema ni ulevi. Ulevi ya kwanza, kwa sababu ulevi ulikuwa halali kabla ya kuja Uislamu. Ulevi ulikuwa ni halali kabla ya kuja Uislamu, kisha ukaharamishwa nyakati za sala, kisha ukaharamishwa kabisa. Hivyo ni vifungo, ni nyakati. Ilikuwa halali, lakini watu wanaendelea tu kumfuata Mungu. Baadaye Mungu akaitoa ule uhalali, akaisema msiwi mnakunywa wakati wa sala, lakini wakati mwingine mnaweza mkakunywa. Hapo ikabadilisha, Mungu akafuta hii akaweka hii, na muda huu ukapita kabisa. Mungu akasema sasa imekamilika, na wakati usiokuwa wa sala msikunywi pombe kabisa. Mungu akaharamisha kabisa, iwe wakati wa sala msinywi pombe, iwe wakati usiokuwa wa sala msinywi pombe, ikakuwa haramu. Hiyo ni mojawapo, ndio anasema ilifutwa katika hukumu nyingine. Ulevi ulikuwa halali kabla ya kuja Uislamu, kisha ukaharamishwa nyakati za sala, kisha ukaharamishwa kabisa. Sala ilikuwa asubuhi na jioni tu, kisha ikawa mara tano. Katika kufunga ilikuwa pana hiari, mtu akitaka kufunga anaweza kufunga. Baadaye Mungu akasema ni watu wafunge kabisa, badala ya kufunga siku moja au badala ya kufunga kwa hiari, kisha lazima kufunga maadamu hauna udhuru wowote. Kwa hiyo hiyo ilikuwa ni vipengele vya Mwenyezi Mungu kuonesha kama kilichofutwa si maana ya Qur'ani imefutwa isiwepo, bali ni nyakati. Kuna nyakati Mwenyezi Mungu anaweza kuwa anaamrisha kitu kutokana na wakati huo. Wakati unapokuja Mungu anasaulisha hii, anatia sasa. Tumepata ufafanuzi wa Saleh ya Qur'ani, tafsiri ya Saleh Farsi. Tunakwenda ufafanuzi wa tafsiri ya Ahmadia. Inasema hivi katika aya ili Mwenyezi Mungu ameeleza mambo mawili yanayofanyika na matokeo mawili yanayopatana nayo. Mambo hayo ni kufuta, ya kwanza hiyo aya, na kusaulisha. Ndio mambo mawili hayo katika ufafanuzi wa Ahmadia. Anapofuta huleta zilizo bora kuliko zilizofutwa, na anaposahaulisha huleta mfano wake. Sasa sikiliza ufafanuzi wake kwa mujibu wa Qur'ani ya tafsiri ya Ahmadia. Mradi wa aya zilizofutwa ni sheria ya Musa na vitabu vingine vya zamani kama Injili, kama Zaburi na vinginevyo ambavyo vilikuwa vya Mwenyezi Mungu, na badala yake Mwenyezi Mungu akavifuta akaleta Qur'ani ambayo ni bora kuliko vitabu vyote vya zamani ikiwa Injili. Yaani Mungu anafuta, anasaulisha vitabu vya kabla ya Qur'an, analeta Qur'an kwa mujibu wa ufafanuzi wa Ahmadia. Na mradi katika kusahaulisha ni kama vile zamani baada ya kufika Taurati, kila iliposahauliwa, Mungu alileta manabii wa kuyakumbusha na kuyaeleza vizuri mafundisho yake.
Ama wale waliokiri kuwa kuna aya zingine za Quran zinazotangua zingine wanakosea kabisa, kwa sababu fikra hiyo hata si sawa, kwa sababu manabii wa kale walikuwepo, lakini Mungu akawasaulisha, akaleta Mtume Muhammad mwenye kuja kuwagomboa katika kusimamia kama walivyokuwa wanasimamia. Kwa hiyo ni kutaka kuonesha kama jambo hili si jambo la kuweza kuwa sababu ya kitabu kisiwi kitabu cha Mungu, kwa sababu Mungu alisema hivi, kisha hilo alilolisema akalisaulisha katika nyakati zingine kwa kitabu hicho. Haiko sababu ya kusimamia kama hoja kwamba hiki si kitabu cha Mwenyezi Mungu. Nataka nitoe mfano kwa Injili kabla hata Qur'ani haijaja. Tunaposoma Qur'ani, tunaposoma Biblia kwenye Injili ya Yesu katika 5:30 kama na 5 na kushuka, Yesu anasema hivi: mtu yeyote anayejitokeza akakupiga kofi upande wa kushoto, mgeuzie upande wa kulia. Yaani usimrudishie shari. Akikupiga kwenye upande wa kulia, na we mgeuzie kwenye upande wa kushoto, azidi kupiga tu, wewe usimrudishie. Huyo ni Yesu. Lakini katika Injili hiyo hiyo Yesu akaifuta hii Mathayo 18:6. Yesu akasema mtu yeyote akiwatokea nyinyi na kuwasumbua na kuwakera, mumkamate, fungeni jiwe kwenye shingo lake, mkamtupe baharini. Kumtupa baharini anachokilenga afe. Kwa sababu gani? Lile jiwe ambalo ni lizito mulilomfunga kwenye shingo lake litamzamisha. Sasa maana ya lile jiwe kumzamisha, ukisoma Kutoka 15:5, Mungu anamwambia Nabii Musa, anatoa mfano wa jiwe linalokuwa ni nzito linaloikaa kilindini baharini, halitoki. Maana yake Yesu aliposema kumfunga jiwe nzito limzamishe kwenye maji ili asiwi na uwezo wa kutoka kwenye maji, maanake afie ndani. Malengo ya Yesu, mtu akija kuwachokoza mumfungie jiwe kwenye shingo lake mkamtupe baharini azame afe. Amefuta neno lile la kusema mtu akija kuwachokoza, akikupiga kofi upande wa kulia mgeuzie upande wa kushoto, apige tu, wewe usimrudishie. Lakini anafuta, anaonesha mtu akija kuwapigeni mumkamate, mumfungie jiwe mkamtupe baharini afe. Hapo amefuta, amesaulisha hilo. Unaona bana? Sasa utasema kwamba Injili si kitabu cha Mungu kwa sababu Yesu alisema mbeleni hivi, tena nabadili hilo. Hapana, ni nyakati, ni nyakati. Hilo halina mushkili. Katika mambo yake ya pili alizungumza, katika jambo lake la pili, katika hoja yake ya pili akasema maisha ya Mtume Muhammad. Akasoma ninacho hapa, maisha ya Mtume, akasoma ukurasa wa 8, tunaisoma ukurasa wa 8. Anasema hivi, kujifunza kwake, habari ya kusoma haijakuwa katika Hijaz. Kwa hivyo mtume alipoondolewa, mtume aliondokea kama makureshi wengine bila kujua kuandika wala kusoma kilichoandikwa. Hija hajakuwepo Kureshi yeyote aliyekuwa anajua kuandika. Hakuna aliyekuwa anajua kuandika isipokuwa ni watu wanne. Elimu hiyo ilikuwa haikukua. Ilikuwa kujifunza mambo yanayohusu maisha yao ya kibedui kama vita, kutunza mashairi ya kusifu ushujaa wao na kujifundisha kutoa hutuba zinazoweza mara moja kuharakisha na kuhakikisha watu wapigane bila kufikiri. Mtu wa awali aliyejifundisha kusoma na kuandika katika mji wa Maka alikuwa Bwana Harb bin Umayya, babu yake Bwana Muawiya. Alijifunza kwa watu wa Yaman na yeye akaja kuwafundisha waliokuwa katika mji wa Maka. Wakati Mtume Muhammad alipopata utume, walikuwapo watu 6 tu katika Maka waliokuwa wakijua kuandika. Wanne katika hao walikuwa ni wane katika hao ambao wameandika wahi wa Qur'ani ni hawa, ni Abubakar, Sayyidina Abubakar, Sayyidina Umar na Sayyidina Uthman na Sayyidina Ali. Hao ndio waliokuwa wakiandika Qur'an. Anaposema Ndacha kwamba watu walioandika Qur'ani ni wanne, anachokikusudia ni nini?
Nimekinukuu hapa alichokikusudia, akatoa katika ufafanuzi hapa katika Qur'ani 5:93 tunaisoma, anapokusudia kwamba walioandika Qur'ani ni watu wanne: Abu Bakar, Umar, Uthman, Ali. Kisha anasoma Qur'ani 5:92 kutaka kuwafafanua hawa waandikaji wanne waliandika Qur'ani wakiwa wao wana hali gani. Qur'ani 5:93 tunaisoma Qur'ani 8:93 ndio hii 5:93. Yaani nimekamata kipengele chote alichokuwa nakizungumza ili watu tuweze kuwazungumzia uhakika wa mambo, kama Ndacha anababaisha kitu ambacho hajui kwa malengo mabovu tu kabisa. Tunasoma hapa, akasoma maelezo 5:93, maelezo inasema hivi: aya hizi za kukataza ulevi kwa tashihidi hii imeteremka mwaka wa 6 wa Hijria, baada ya kuwa masahaba wengi wamekufa na hali ya kuwa wakilewa. Basi masahaba wenzi wao wakawahofia sana, nini itakuwa hali yao kiama? Masahaba wengi walikufa hali ya kuwa ni walevi, na walikufa ni walevi kwa sababu walikufa kabla Qur'ani ya kukataza ulevi, aya ya kukataza ulevi haijawa. Waliendelea kunywa pombe mpaka wakafa. Haisemi kwamba hawa masahaba wanne Abubakari, Omari, Uthmani, Ali walikuwa ni walevi wakaandika Qur'ani. Alafu kitu kingine sasa, wale walioandika Qur'ani, anadai wale waliokufa na ulevi ndio waliandika Qur'ani. Sasa wataandika Qur'ani wakiwa kaburini? Sio kama ni vitu vya ajabu. Wamekufa na ulevi, ina maana waliandika Qur'ani wakiwa walevi. Wanakufa na ulevi wao na Qur'ani bado inaendelea kushuka. Swali linakuja, waliandika Qur'ani wakiwa na ulevi kaburini? Ni kutaka kukuonesha kama ndugu yetu Ndacha anazungumzia vitu hajui, kutaka kubabaisha. Maswahaba wa Mtume Muhammad ambao wanazungumziwa kwamba waliandika Qur'ani, mojawapo ni wale wanne: Abubakar, Omar, Uthman, Ali. Hakuna ushahidi wowote kwamba waliandika wakiwa walevi, hakuna. Tena mimi nataka nimpe challenge, nimkate kabisa tamaa, asiongezaji kutoa hoja kama hii. Hata wawe ni kweli kwa hoja yake, waliandika wakiwa ni walevi, waliandika wakiwa ni wavuta bangi, waliandika wakiwa hawana akili, hata iwe hivyo. Sikiliza, mimi nataka nikupe andiko ambalo usiongezagi tena kutoa mada hii. Walioandika Qurani walikuwa walevi, hata wawe ni walevi. Sikiliza Mwenyezi Mungu alivyosema, Qurani 48:9 mpaka 10. Sikiliza andiko hiyo Qurani, Mungu anasema hivi, wale waliokuwa pamoja na wewe. Ngoja tusome hiyo aya 48:9-10 Qur'an, uone Mwenyezi Mungu anavyokuwa anaongelea kwa ajili ya maswahaba, ili mumwamini Mwenyezi Mungu na mtume wake na mumtukuze na mumuheshimu na kumwadhimisha Mwenyezi Mungu asubuhi na jioni. Mungu iko anawaambia maswahaba namna watakavyomheshimu Mtume Muhammad, watakavyomsaidia Mtume Muhammad, watakavyomtii Mtume Muhammad, na wakimtii Mtume Muhammad tayari watakuwa wanamtii Mungu. Sikiliza 10. Bila shaka we Muhammad, wale wanaofungamana nawe kwa hakika wanafungamana na Mwenyezi Mungu. Mkono wa Mwenyezi Mungu, mkono wa Mwenyezi Mungu uko juu ya mikono yao. Huyo ndio Mungu anasema, wale maswahaba wanaofungamana na wewe, mkono wa Mwenyezi Mungu uko juu ya mikono yao. Walifungamana na Mtume Muhammad, bimaana walikuwa wakimsaidia Bwana Mtume Muhammad, na moja katika vitu walivyomsaidia Bwana Mtume Muhammad ni uandishi wa Qur'an, ukusanyaji wa Qur'an. Sasa Mungu anamwambia Mtume Muhammad, Mungu uwezo wake ulikuwa kwenye mikono ya maswahaba, bimaana walipokuwa wanaandika Qur'an hawakuandika kwa akili yao, hawakuandika kwa uwezo wao, hawakuandika kwa fahamu zao, waliandika kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu ukiwaongoza katika uandishi. Yaani Mungu ndio alitumia mikono yao katika kuandika Qur'an. Hivi Mungu anaweza kukosea? Mungu hawezi kukosea. Kama Mungu ndio yuko kwenye mikono yao katika uandishi wa Qur'an, Mungu atakosea? Sasa sikiliza Mtume Muhammad alivyokuwa anawaombea masahaba wake katika kitabu kinachoitwa Lulu wal Marjan, hadithi ya 1616.
Mtume Muhammad alimwambia Mwenyezi Mungu, uwape Roho Mtakatifu ili iwawezeshe kufanya hiki na kile. Mungu aliwapa Roho Mtakatifu, ni usaidizi kutoka kwa Mungu kwa ajili ya maswahaba kufanya kazi ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo unapozungumzia maswahaba kuandika Qur'ani, asili yao na sifa zao maswahaba walikuwa tayari wamekwisha takasika kwa Mwenyezi Mungu. Walikuwa na uwezo ambao Mungu aliwawezesha katika kuandika Qur'an. Ndio sababu Qur'ani ni kitabu kitukufu, ni kitabu kitakatifu, kwa sababu uandishi wake ulitokana na Mungu mwenyewe kwa kuwasaidia na kuwasukuma maswahaba wake. Ni Mungu ndio kawachagua hivyo. Sio hilo tu, unapokuwa unasoma katika Qur'ani, katika tafsiri ya Saleh Farsi, katika utangulizi wake inasema hivi, katika utangulizi wake inasema hivi, nataka watu muweze kufata. Katika kifungo cha 5 inasema hivi: na mpango huu wa Qur'an hawakuupanga waliokuja baada ya Mtume Muhammad. Ni mpango aliojulishwa Mtume Muhammad, alijulishwa na Jibril kwa amri yake mwenyewe Mwenyezi Mungu. Mtume alikuwa na waandishi wake mahsusi wa kuandika aya za Qur'an kila zinapoteremka au vipande vya aya. Ikiteremka aya fulani au kipande chake, mara Mtume anawaambia aya hii au kipande hiki iwekeni ubavuni kwa aya fulani iliyoko katika sura fulani. Na Mtume huwa alikuwa akifundishwa na kuongozwa na Jibril namna ya wale maswahaba watakavyokuwa wanaandika Qur'an. Walikuwa wakiongozwa na Jibril kufanya hivyo kwa amri ya Mwenyezi Mungu. Na ikimalizika sura vile vile sura fulani, na Mtume na maswahaba tangu siku hizo wakisoma Qur'an katika sala na penginepo. Kwa mpango huu wanaosoma Waislamu mpaka leo. Hao maswahaba waliohifadhi Qur'an zama za Mtume na baadaye, na kile waliohifadhi Qur'ani tangu zama za Mtume na baadaye, na kile waliohifadhi Qur'ani tangu zama hizo mpaka leo, wamehifadhi namna hii iliyomo ndani ya misahafu hii walio nayo Waislamu wote, na ndiyo iliyokuwa kahifadhi mwenyewe Mtume, na tangu ilipoanza kuteremka ilivyokuwa kahifadhi mwenyewe Mtume, na tangu ilipoanza kuteremka ilianza kuandikwa na kuhifadhiwa na kusomwa kila mahala, katika kila jambo ikisomwa Qur'an, ikiandikwa katika karatasi za wakati huo, nayo ni mapango ya mitende, ngozi za wanyama zilizokuwa zinategezwa, vidifu, fupa pana la bega vya wanyama na kama haya, ikihifadhiwa Qur'ani katika vifua vya milioni ya Waislamu tangu siku hizo mpaka leo. Qur'ani bado iko takatifu kama ilivyokuwa imeandikwa na maswahaba. Kwa hiyo wale maswahaba kuandika Qur'an, waliandika Qur'ani kwa ufasaha kabisa, na Qur'ani hawakuikosea kabisa, ilikuja vile vile kama ilivyokuwa inatakiwa. Kiufupi ni kwamba asitoi tena habari ya kuhusikana na waandishi wa Qur'an. Nikiongeza, tunapokuwa tunasoma Qur'an katika sura ya 10 aya ya 15, uandishi wa Qur'an ulikuwa sahihi, hakuna ushahidi wowote ndani ya Qur'an, mwanzo wa Qur'an mpaka mwisho wa Qur'an. Sio Qur'ani tu, mwanzo wa Biblia mpaka mwisho wa Biblia, kwamba Qur'ani si kitabu cha Mungu. Hakuna ushahidi huo. Utapinga Qur'ani kwa sababu haukipendi tu wala haukiamini, lakini kusema kuna ushahidi wala kuna hoja kwamba Qur'ani si kitabu cha Mungu, kitu kama hicho huwezi ukakipata. Sikiliza Qur'ani 10:15. Na wanaposomewa aya zetu zilizo wazi, wale wasiogopa kukutana na nasi husema, leteni Qur'ani isiyokuwa hii ambayo haitakutazama, haitatukataza haya tunayofanya ya kuabudu masanamu, au ibadilishe kidogo hii Qur'an. Sema we Muhammad uwajibu, siwezi kuibadilisha hii Qur'ani kwa hiari ya nafsi yangu, sifuati ila yanayofunuliwa kwangu ninayoletewa wahi kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Hakika mimi naogopa nikimuasi Mola wangu, adhabu ya siku hiyo iliyo kuu itanikabili. 16. Sema kama Mwenyezi Mungu angelitaka nisingelikusomeeni hii Qur'ani, wala asingelikujulisheni hiyo Qur'ani, na likaa baina yenu umri mwingi kabla ya haya, hamkunisikia nasema kitu, basi hamfahamu kuwa haya si yangu mwenyewe kwa nafsi yangu? Basi ni nani dhalimu mkubwa zaidi kuliko yule amtungiaye Mwenyezi Mungu uongo Na akakadhibisha aya zake, hakika hawafuati ila mambo yao kuwa maovu. Kiufupi ni kwamba Qur'ani ni sahihi, kitabu ni kitakatifu. Habari ya uandishi imekufa, hakuna uandishi ambao unaweza ukatoa Ndacha ionekane kama Qur'ani si kitabu cha Mungu. Hakuna kitu kama hicho. Waandishi wa Qur'ani walitakaswa na Mungu na waliongozwa na Mungu. Hiyo imekwisha katika hoja yako. Lingine katika hoja yako ukasema Qur'ani 7158 ummi, ikiwa na maana ummi, ukatoa ufafanuzi wa Qur'ani iliyotafsiriwa na Wahmadia. Tunasoma hiyo aya ulipoitafsiri 7158 ndio hii tunayo hapa. Inasema hivi inasema ambao wanamfuata mtume nabii aliye ummi, yani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Neno ummi maana yake ni anayehusiana na mama. Ya kwanza hiyo. Ya pili, yani asiye na kosa kama alivyo mtoto anayenyonya kifuani pa mama yake. La tatu, neno hilo pia maana yake ni mtu. La nne, neno hilo pia hasa Mwarabu. La tano, neno hilo pia hata yule asiyekuwa na kitabu kilichoteremshwa na Mwenyezi Mungu. La tano, mtu asiyejua kusoma na kuandika. La sita, la ambao ni la mwisho, mtu wa mji wa Maka ambao unaitwa Ummul Quran, mama wa miji. Ni vifungo kama vitano sita vya maana ya ummi. Sasa Ndacha kwa kuwa na malengo mabaya ya kupotosha, akakamata yote haya, hakumpa Mtume Muhammad, akachagua limoja tu. Mojawapo katika maana ya ummi ni mtu asiyekuwa na kitabu kilichoteremshwa na Mungu, ndo akachukua hiyo akasema sunon. Kwa hiyo Muhammadi hakupewa kitabu kilichotoka kwa Mungu. Sasa kwa nini uchukue hiyo moja, vingine vyote kwamba alipewa Qur'ani, alikuwa ni mtakatifu, alikuwa hana dhambi, haukutia? Lakini mimi nataka nikujibu. Ni kweli ni ummi kwa maana ya ummi kwamba hakupewa kitabu kilichotoka kwa Mwenyezi Mungu, ni kweli. Ni wakati kabla hajawa mtume, hajawa na utume. Kabla hajapewa utume alikuwa hajapewa kitabu kinachotoka kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo akiitwa ummi kwa maana hii atakuwa hajakosea, itakuwa haijakosewa kwa sababu ni ummi ambaye hajapewa kitabu kutoka kwa Mungu kabla hajapewa utume. Hilo ni kweli. Lakini baada ya kupewa utume ni ummi aliyeteremshiwa kitabu kutoka kwa Mwenyezi Mungu, si tatizo. Kwa hiyo usibabaike kwa hilo. Kabla ya utume hakuteremshiwa kitabu. Kwa hiyo akiitwa ummi asiyeteremshiwa kitabu kutoka kwa Mungu ni kabla hajapewa utume, alikuwa hajapata utume. Lakini baada ya utume akateremshiwa kitabu, na hicho kitabu alichokiteremshiwa ndio kile kinachosema katika 2:2, dhalika alkitabu la raiba fihi hudan lilmuttaqin. Hicho sasa ambacho umepewa kitabu hakina shaka, ni Qur'an ambayo haina shaka, ni mwongozo kwa wale wanaomcha Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ukapewa kitabu baada ya kupewa utume. Vile vile tukienda katika Mayunga, alitoa hoja nyingine ya Qur'ani, Qur'ani ya Mayunga, tafsiri ya Ali Mayunga ukurasa wa 49, kwamba masahaba waliandika Qur'ani wakiwa na shetani. Tunasoma katika tafsiri Mayunga ninayo, kwa sababu hata tutishia vitabu ninavyo. Tunasoma tafsiri yake hii ukurasa wa 49. Ukurasa wa 49 Qur'ani tafsiri ya Mayunga. Tunasoma, naam. Inasema hivi, Abubakari anasema hakika mimi ninaye shetani hunifikia mara kwa mara, basi wakati wowote atakaponifikia muniepuke. Wakati wowote atakaponifikia muniepuke. Ndio sasa yeye akapiga challenge, akatengeneza hoja. Kumbe Abubakari wakati mwingine alikuwa anafikiwa na shetani. Sasa kama alifikiwa na shetani, na huyu ni mmoja katika waandishi wa Qur'ani, si unaona aliandika Qur'ani kwa kuongozwa na shetani? Ndacha ni bingwa wa kuropokwa, ni bingwa wa kutia hoja za maovu na kudanganya watu. Aya, sasa twende hivyo. Abubakari alifikiwa na shetani, twende tukubali hivyo. Sasa sikiliza Qur'ani 22, 52, 53. Sikiliza Mwenyezi Mungu anavyosema.
Kwamba manabii wote walikuwa wakifikiwa na shetani. Manabii wote walikuwa wakifikiwa na shetani. Tunasoma hiyo aya. Tunasoma hiyo aya kabla ya kujibu hapa katika Qur'ani 22:52. 22:52 Qur'ani. 22:52 Qur'ani. Na hatukumtuma kabla yako mtume yoyote mwenye kupewa kitabu wala mtume asiyepewa kitabu chake mahsus, lakini anapofuata kitabu cha mtume mwingine, ila huyo mtume anaposoma shetani anakuja, anamtokea, anatia fitina katika masomo yake. Yani kila mtume alikuwa akitokewa na shetani ili maneno yake shetani atie fitina, abadilishe maneno, lakini Mwenyezi Mungu huondoa anayoyatia shetani, kisha Mwenyezi Mungu huzikamilisha aya zake, na Mwenyezi Mungu ni mjuzi na mwenye hikma. Hufanye haya ili alifanye lile analolitia shetani kuwa mtihani kwa wale wenye maradhi na wale wenye kusikia maneno unayoyatoa nyoyoni mwao na ambao nyoyo zao ni ngumu, na bila shaka madhalimu wamo katika hitilafu iliyokuwa mbali. Kwa hiyo kila nabii, kila mtakatifu wa Mungu, shetani alikuwa anamkurubia, alikuwa anamsogelea ili achafue yale maneno anayokuwa anasema, maneno anayokuwa anafundisha ieleweke na isikilike vibaya kwa wale wenye kumsikiliza. Lakini Mungu hapa anamalizia kusema, lakini Mwenyezi Mungu alikuwa anatoa fitina hizi za shetani, anawalinda wa manabii, anawalinda watakatifu wasiweze kufikiwa na shetani, ili kuharibu maneno watakayokuwa wanafanya na kazi za Mungu watakazozifanya zisije kuathiri. Huyo ni Mwenyezi Mungu, sio Abubakari mwenyewe. Kwa hiyo na manabii, Abubakari sio nabii, lakini hata manabii wenye daraja ya kuu zaidi ya ule Abubakari walikuwa wakifikiwa na shetani. Hata Yesu alikuwa anafikiwa na shetani, lakini Mungu akamlinda. Acha tutoe ushahidi katika kitabu kinachoitwa Kinga, kitabu kinachoitwa Kinga ya Shetani na Uchawi. Sijui kama nikileta ya Rabbi, Kinga ya Shetani na Uchawi, nafikiri sikukileta hicho.
Soma Mathayo 4:10. Soma Mathayo 4:10.
Mathayo 4:10 tutasoma. Kile kitabu cha Kinga kinadhihirisha namna, basi naona hakikuja kitabu hicho, hakiko hapo.
Soma kwa kitabu chako.
Basi hakiko hapo, lakini kitabu hicho kilikuwa kinadhihirisha, kinaonesha hivi shetani alivyomtokea Yesu. Hakikuja naona. Aha, ndio hicho. Sawa sawa, asante kwa hilo, asante kwa hilo, asante kwa hilo. Sawa, tunasoma ukurasa wa 119. Isionekani kama Abubakar mwenyewe ndio alifikiwa na shetani. Sasa tunasoma kitabu cha ukurasa wa 119. 119. 120 mpaka 20 na ngapi? Naam. Naam, tunasoma hapa Ibilisi kujidhihirisha kwa Nabii Musa, Ibilisi kujidhihirisha kwa Nabii Musa, Ibilisi kujidhihirisha kwa Nabii Nuhu, Ibilisi kujidhihirisha kwa Nabii Yahya, Ibilisi kujidhihirisha kwa Nabii Yakubu, Ibilisi kujidhihirisha kwa Nabii Isa. Unaona bana? Isa bin Maryam alikutana na Ibilisi. Ibilisi akamuuliza, wewe ndiye uliyefikia kwa utukufu wa uungu wako? Kiufupi ni kwamba Ibilisi alimfikia Nabii Isa, alimtokea Nabii Isa, akazungumza na Nabii Isa. Na ushahidi tutasoma katika hapa hapa hadithi iliyopokelewa na Abu Bakar. Ili upate ushahidi wa maneno haya, tukisoma Luka 4:1 na kushuka mpaka 11, shetani alimtokea Yesu. Tena ukisoma 4:9 akamuongoza Yesu. Akamuongoza Yesu. Haikutokea hata siku moja Abubakari aongozwe na shetani. Haikutokea hata siku moja Mtume Muhammad mtume wake aongozwe na shetani. Lakini Yesu kaongozwa na shetani. Amefikiwa na shetani, alafu la ajabu zaidi akaongozwa na shetani. Lakini haijamuondolea Yesu utume wake. Ila Yesu alimpiga maneno ya kujiepusha naye, na malengo ya Ibilisi haikufanikisha kwa Yesu, lakini alimfikia Yesu. Kwa hiyo Abubakar anapokuwa anasema Shetani anapokuwa ananisogelea ni kwa sababu asili ya shetani inawasogelea watu ili iwapoteze. Kwa hiyo si jambo la ajabu, kwa sababu kila nabii alisogelewa, lakini Mwenyezi Mungu alikuwa ameuepusha. Na ndio maana ukisoma Qur'ani 16:98 na kuteremka mpaka 100, Mungu anamwambia Mtume Muhammad, wewe na umati wako watakapokuwa wanataka kusoma kufanya mambo yao ya kheri, shetani akiwasogelea kutaka kuwapotezeni na kuwaharibieni, basi semeni a'udhu billahi minashaitani rajim, shetani atakimbia. Kwa hiyo Abu Bakar hakufikiwa na shetani, alikuwa na kinga ya Mwenyezi Mungu, shetani haikumuweza wala haikuwa na uwezo wowote. Hiyo tunamaliza kipengele hicho. Tunakwenda katika kipengele vile vile hiki cha kuhusikana na shetani kuwasogelea maswahaba ndani ya Qur'an. Tunapokuwa tukisoma katika Qur'ani sura ya 15:39, sura ya 15:39, sikiliza Mwenyezi Mungu alivyokuwa akisema kuhusikana na habari ya sheitani, kuhusikana na Abu Bakar. 15 Qur'an 39, 15 Qur'an 39. Sikiliza Qur'ani alivyokuwa anajibu kwa namna atakavyokuwa anawapoteza watu, lakini shetani akajibu wanani ambao hatakuwa na uwezo wa kuwajibu. Tunasoma Qur'ani 39 inasema hivi: akasema Mola wangu, kwa sababu umenihukumia kupotea mimi shetani, basi nitawapambia viumbe vyako na mimi nitawapoteza katika ardhi na nitawapoteza viumbe vyako wote. Shetani huyu anamwambia Allah, kwa kuwa umenihukumia kupotea na mimi nitawasogelea watu wako, nitawapoteza, nitawaingizia vitu vichafu vya kuwafanya wao wapotee, wakuwe mbali na wewe. 40. Shetani anajibu, isipokuwa wale waja wako waliosafika kweli kweli, wale waja wako waliosafika kweli kweli. Shetani anasema ambao mtashindwa kuwapoteza na kuwaharibia ni waja wako waliosafika, waja wako waliosafika ambao shetani hana uwezo ya kuwapoteza ni kina nani? Bwana Mtume Muhammad ndiye aliyekuwa amewasafisha. Qur'ani 9:103, Mungu anasema wasafishe maswahaba wako, wasafishe Waislamu wako wanapokuwa wanatoa sadaka zao, wanapokuwa wanakutii na kukuheshimu, uwasafishe. Yaani usafi wao maswahaba ni kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad. Kama Mtume aliwasafisha, maana yake shetani hana uwezo wa kuwakaribia maswahaba wa Mtume Muhammad, na wote waliomwamini na kumfata Mtume Muhammad, shetani hana uwezo kwao. Kwa hiyo maswahaba aliposema shetani anataka nipoteze, ilikuwa na maana kwamba ananitaka, sio yeye tu, ni kila mtu shetani anamhitaji ampoteze. Kwa hiyo ilikuwa kwa namna hiyo, lakini shetani hakukuwa na uwezo wa kumpoteza wala hakuweza kufanikisha kumpoteza sahaba wowote wa Mtume Muhammad. Hilo limekwisha. Vile vile katika hoja yake alisema katika Qur'ani 45:15, Qur'ani 45:15 akasoma katika maelezo, tunasoma aya hiyo Qur'ani 15:45 akasema hivi akasema Qur'ani inaruhusu ulevi na watakuwa katika mabustani na chemchem zilizopita mbele yao huko, waambiwe yaingieni salama usalimini, kwa salama muwe katika amani huko peponi. Na tunaondoa mifundo iliyokuwa vifuani mwao, na watakuwa ndugu wenye kupendana huko peponi. Watakaa juu ya viti vya kifalme, wameelekeana, wanazungumza kwa furaha kubwa sana huko peponi. Haitawagusa humo tabu, wala pia humo hawatatolewa. Waambiwe waja wangu ya kwamba mimi ni mwingi wa kusamehe na mwingi wa kurehemu, na katika adhabu yangu ni adhabu itakayoumiza kweli kweli. Na uwaambie habari za wageni wa Nabii Ibrahim. Kisha maelezo yake inasema hivi: watu wa peponi, watu wakiwa peponi hawatakumbuka ugomvi wao wa kila namna waliokuwa nao duniani na fimbo yao. Wote wanapendana pasipo mfano, raha mustarehe. Mwenyezi Mungu anaonesha kuwa watakuwa wapole na watapendana na watakuwa katika kilevi. Ndo akasema hivi, kama Qur'ani inafundisha watu watakuwa na ulevi huko peponi, inamaanisha Qur'ani si kitabu cha Mungu. Mimi nikamshangaa Ndacha, kama peponi kutakuwa ulevi, ndio inamaanisha Qur'ani itakuwa si kitabu cha Mungu.
Mbona naye Injili ilifundisha hivyo? Kabla sijaenda kwenye Injili, hebu tumuulize Mungu ndani ya Qur'an, ulevi huu ambao Mwenyezi Mungu alisema utakuwa peponi ni ulevi gani? Tunaweza kuzungumza, tunaweza kuandaa katika sura ya 3 aya 14. Sikiliza hii aya 78. Naam, tunasoma aya hii tunaanza 78 36, 78 36. Tunasoma watalipwa kutoka kwa Mola wao mambo ya kutosha. Tafsiri yake inasema hivi: dini ya Uislamu inathubutisha raha mbili za akhera, raha za roho za raha, raha ya roho na raha ya kiwiliwili. Raha ya roho ni radhi ya Mwenyezi Mungu atakayowapa waja wake wema na yaliyo kama hayo, na raha ya kiwiliwili ni kama hii aliyokuja nayo hapa katika sura hiyo nyinginezo, kama mabustani ya kufurahia macho, wanawake wazuri, vinywaji, vileo na kutosikia jambo la kuudhi kama hayo. Angalia hapa, vileo vimekatazwa ulimwenguni kwa sababu ya madhara yake ambayo hayatapatikana katika vileo vya akhera. Maanake vileo vilivyokusudia sio vile vileo vya kumpoteza mtu akili, kwa sababu ukisoma Hosea 4:11 kileo, pombe inampoteza mtu akili. Lakini vileo hivi Mwenyezi Mungu anasema si vya kumpoteza mtu akili, ni vileo ambavyo haviwezi kumletea mtu athari yoyote. Hiyo ni la kwanza. Tunapokuwa tunasoma 37:44 Quran, 37:44 Quran, 37:44 Quran inasema hivi: wako juu ya vipanda, wako juu ya vitanda, viti vya enzi vya fahari, hapo watakapokuwa katika pepo wamekabiliana, wanazungumza, wanazungushiwa gilasi zenye vinywaji safi vyeupe vyenye ladha kwa hao wavinywao. Kwenye vinywaji hivyo hakutakuwa udhia wala kuondokewa na akili. Yaani sio vilevi vya kumlewesha mtu. Kwa hiyo Ndacha, ukipata audio hii, ukipata mada hii au video hii, na kujibu kukwambia kwamba usithubutu kutoa kwamba peponi Qur'ani ni kitabu cha uongo, kwa sababu inasema huko kutakuwa vileo. Vileo hivyo sio vileo vya duniani na sio vileo vya kumtoa mtu akili, kwa sababu vileo vya duniani ni vya kumtoa mtu akili, ni vya kumsukuma mtu kufanya maovu na mabaya, lakini sio hivyo vya peponi. Lakini pamoja na hiyo, soma katika Mathayo 26. 26 inasemaje kuhusikana na hilo? 26 29 Mathayo. Yesu naye anazungumza vileo vya huko peponi. Acha tusome andiko hilo. Acha tusome andiko hilo katika Mathayo, Mathayo 26:29. Msikilize Bwana Yesu anavyokuwa anaongea. Na yeye kazungumzia kwamba siku hiyo peponi kutakuwa vileo. Sasa utanambia Yesu naye injili itakuwa ni ya uongo kwa sababu injili inasema kutakuwa vileo peponi. Sasa tunasoma 26:29 inasema hivi: lakini nawaambieni, sintakunywa kabisa tangu sasa uzao huu wa mizabibu, hata siku ile nitakapokunywa mpya pamoja nanyi katika ufalme wa Baba yangu. Narudi tena, lakini nawaambieni, sintakunywa kabisa tangu sasa uzao huu, sintakunywa kabisa tangu sasa uzao huu wa mzabibu, hata siku ile nitakapokunywa mpya pamoja nanyi katika ufalme wa Baba yangu. Yesu anaonyesha kwamba atakunywa kinywaji cha nini? Cha mzabibu. Yeye pamoja na wanafunzi wake huko peponi watakunywa kinywaji cha mzabibu. Kinywaji cha mzabibu ni ulevi, ni mvinyo. Unapokuwa ukisoma katika kitabu cha Amosi 5:11 na Sefania 1:13 inakuonyesha kama kinywaji cha mzabibu ni ulevi, ni pombe. Yesu naye atakunywa pombe siku hiyo peponi. Lakini pombe hii Qur'ani inasema si ya kulewa. Kwa hiyo kama anavyosema Ndacha kwamba hii si kitabu cha Mwenyezi Mungu, kwa sababu malaika wa Qur'ani Walishuka na uchawi, ikiwa na maana kwamba Qur'ani itakuwa si kitabu cha Mungu kwa sababu Qur'ani inafundisha uchawi. Hakuna popote ndani ya Qur'ani kwamba inafundisha uchawi, hakuna. Ni watu wenye chuki na Qur'ani ndio wanataka kuzagaza maneno kwamba Qur'ani ni kitabu cha uongo, lakini tizama hoja zao hazina mashiko, na yale maneno wanayotoa kama hoja tofauti na kile kinachoandikwa, na uelewa wa ndugu zetu ni mdogo sana kuliko uelewa wa kile kinachoandikwa. Ndiyo sababu lazima tusimame kidete katika kujibu yale mnayokuwa mnazungumza, mambo ya uongo kabisa. Kwani malaika waliposhuka na Qur'an ndio inamaanisha wamekuja waliposhuka na uchawi ndio inamaanisha wanakuja kufundisha uchawi. Aya yenyewe ya 2:102 inasema kwamba malaika hawakufundisha uchawi, ila waliwaambia watu kwamba huu ni mtihani kwenu. Lakini pamoja na hiyo, ikiwa itadaiwa kwamba huu uchawi ulioshuka na malaika wawili inaandikwa ndani ya Qur'an, maana yake Qur'an itakuwa si kitabu cha Mungu kwa sababu kinafundisha kushuka na uchawi na malaika. Itakuwa kumbe Biblia nzima si kitabu cha Mungu kama wanavyodai. Na tusiseme Biblia, Taurati, Zaburi, Injili itakuwa si vitabu vya Mwenyezi Mungu. Tunasoma katika Maombolezo 3:37-34. Andiko hilo linasema hivi: ni nani asemaye neno nalo likafanyika ikiwa Bwana hakuliagiza? Nani atasema neno likafanyika ikiwa Mungu hakuridhia kitu kama hicho kifanyike? Je, katika kinywa chake yeye Mungu muumbaji wa mbingu na nchi aliye juu hayatoki maovu na mema? Yaani mambo yote mabaya yanatoka kwa Mungu. Ukiona kuna uchawi unafanyika, ni Mungu anaridhia ufanyike. Ukiona uchawi unafanyika unashindwa kudhibiti wanaokusudia, inakuwa ni Mungu anaziwia isiweze kufanikisha. Kwa hiyo Mungu kwa katika kinywa chake kunatoka mema na kunatoka maovu. Sio hiyo tu, Kumbukumbu la Taurati 30:15. Soma andiko hilo, Mungu anasemaje? Acha tusome andiko hilo. Kumbukumbu la Taurati 30:15 inasema hivi. Kumbukumbu la Taurati 30:15. Sikiliza andiko hilo, inasema hivi. 15 inasema hivi: angalia, nimekuwekea leo mbele yako uzima na mema, na mauti na mabaya. Nimekuwekea mema na mabaya. Kwa hiyo malaika wanapokuja na uchawi haimaanishi kwamba atakuwa Mungu wa Qur'ani ni Mungu ambaye hafai, Qur'ani ni kitabu cha uongo. Hapana, ni kuonesha kama Mwenyezi Mungu ameshusha mitihani ya namna moja ima nyingine ili iwe mitihani kwa wanadamu. Sasa maelezo hayo ni maelezo ya Qur'an. Sasa sio mada, lakini mimi ningezungumza hapa kwamba ikiwa kama hawa malaika wanashuka na uchawi, siri inayojificha hapa ni kwa sababu sio mada. Siku nitapata mtu anayekuja kudai, kwa sababu ufafanuzi wa aya ya 2:102 inasema kama kuna wachawi wa Kiislamu, mtu yeyote mwenye atakujaga na hoja kama hii atajutia kuizungumza hoja kama hii. Siri ya hapa mimi sintoiongelea, na ngoja mtu ambaye kwenye mdahalo atakujaga na mada hii, Waislamu ni wachawi, soma Qur'ani 2:102, tupe ufafanuzi wake. Na hawa wachawi wa Kiislamu kwa mujibu wa aya hii, basi atajutia kwa nini ametoa. Kiufupi ni kwamba hoja zote ambazo Ndacha alizitoa tumeweza kuzijibu. Hajawahi kutoa aya yoyote ya Qur'ani kwamba Qur'ani si kitabu cha Mungu. Lakini unaposoma Qur'an utapata katika maeneo mengi Mungu anathibitisha kwamba Qur'ani ni kitabu cha Mwenyezi Mungu. Ukisoma Qur'ani sura ya 25, aya nyingi sana inasema hivi: ni Mwenyezi Mungu mwenye kuleta baraka kweli kweli, yule Mwenyezi Mungu aliyeteremsha Qur'ani kwa mja wake ili awe mwonyaji kwa walimwengu wote. Mwenyezi Mungu ambaye ni vyake peke yake ufalme wa mbingu na ardhi, wala hakuzaa mtoto wala hana mshirika katika ufalme wake, na ameumba kila kitu na akakiakhirisha kipimo chake. Na badala ya Mwenyezi Mungu wa haki, wale makafiri wameshika miungu ambayo hawaumbi chochote, ila wao ndio walioumbwa. Ukiteremka 4, na wamesema wale waliokufuru, hayakuwa haya anayoyaleta Qur'an anayotuletea Muhammadi ila ni uzushi aliozua, wanamsaidia juu yake watu wengine, basi wameleta dhulma ya uongo wanapokuwa wanasema hivyo, na wanasema ni visa vya watu wa zamani.
Alivyoviandikisha Muhammad, kwani mwenyewe hajui kuandika wala kusoma, anavyosomewa asubuhi na jioni, kisha yeye anawasimulia watu kwamba hii imetoka kwa Mwenyezi Mungu. Sema, ameyateremsha maneno haya ya Qur'an ni yule ajuaye siri za mbingu na ardhi. Bila shaka yeye ndiye mwingi wa msamaha na mwingi wa rehma, ndiye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Qur'ani ni kitabu ambacho Mungu ndio amekiteremsha kupitia malaika Jibril, akateremsha kwa Nabii Muhammad. Kwa hiyo Qur'ani ni kitabu kimetoka kwa Mungu. Sio hilo tu, ukisoma Qur'ani 26:192, sikiliza aya hiyo inasema hivi, 26:192, na bila shaka tunaanza 191. Hakika haya mna mazingatio makubwa ndani ya Qur'an, wengi katika wao hawakuwa wenye kuamini, na kwa yakini Mola wako ndiye mwenye nguvu mwenye rehma. Na bila shaka hii Qur'ani ni uteremsho wa Mola wa walimwengu wote. Ameteremsha haya muuisha sheria mwaminifu Jibril juu ya moyo wako ili uwe miongoni mwa waonyaji. Jibril ameteremsha Qur'ani katika moyo wa Bwana Mtume Muhammad kutoka kwa Mwenyezi Mungu kwa lugha ya Kiarabu waziwazi fasih. Na haya yaliyokuwa ndani ya Qur'ani yamo katika vitabu vya kale walioteremshiwa mitume wa zamani. Je, haikuwa alama kwao kwamba wanayajua haya wanayokuwa wanayajua wana wa Israeli? Sikiliza 210 chini yake inasema hivi, wala ukumbusho huu, wala hatukuwa madhalimu wakati tunapoleta, samahani, kuwa ukumbusho, wala hatukuwa madhalimu tukawaangamiza pasina kuwapelekea waonyaji, hatukufanya hivyo. Inasema 210, wala mashetani hawakuteremka nayo hii Qur'ani kama wanavyodai kusema hao makafiri katika kuitukana Qur'ani. Wala haiwi kwao hii Qur'ani kuiteremka inayovunja hayo mambo yao, na hawawezi kuivunja wala kuipoteza. Bila shaka yao yamezuiliwa, lakini Qur'ani hiwezi kazuiliwa kwa sababu ni kitabu ambacho kimetoka mbinguni. Kiufupi ni kwamba Qur'ani ni maneno ya Mwenyezi Mungu, hakuna ushahidi wowote. Sio Ndacha tu tunayemlenga, tunamlenga Ndacha na tunamlenga kila mtu ambaye anajiamini yeye kwamba Qur'ani si kitabu cha Mungu, ajitokeze. Uwezo huo hauwezi ukapatikana, lakini sisi tuna uwezo wa 100 kwa 100 kwamba Biblia ni kitabu ambacho hakitokani na Mungu, na nitatoa na mfano katika kumalizia, ila tunawatangazia watu wote Qur'ani ni maneno matakatifu na Qur'ani haijawahi kupotoshwa. Ukisoma Qur'ani 40 na 40, tusome hiyo 41 41, sikiliza hiyo aya alafu tuwe tumemalizia. Qur'ani 41 41 inasema, na kwa hakika wale wanayokanusha mawaidha yanapowajia tutawaadhibu. Bila shaka hicho ni kitabu kisichokuwa na shaka, ni kitabu ambacho kiheshimiwacho, hakitakifikia batili mbele yake wala nyuma yake, kimeteremshwa na mwenye hikima ahimidiwaye. Kwa hiyo Qur'an hakijakuwa na batili mbele yake na mwisho wake, ni kitabu ambacho kinakamilika, hamna kosa ndani yake. Wewe unaodhania kwamba kuna kosa ndani ya Qur'ani kwa aya hii ima hii, ni uelewa wako mdogo, lakini Qur'ani iko sawa, imekamilika. Sisemi kwa sababu ni kitabu ninachokiamini mimi ili niongelee kiushabiki, lakini nasema kulingana na elimu na uhakika wa kitabu cha Qur'an. Kama si kweli, wewe tuandalie, wewe useme nataka tuandae munakasha na Waislamu, mada yangu ni Qur'an ni kitabu cha uongo, si kitabu kinachotokana na Mungu. Tuone kama kifua hicho unacho. Mfano wa kukataa kitabu si cha Mungu, hoja ambayo inaweza kuwa na mashiko ya kuthibitisha kama hiki kitabu hakiko cha Mungu ni kama maneno haya. Natoa mfano na ndio nimalizie. Tunapokuwa tunasoma kitabu kinachoitwa Kamusi ya Biblia, natoa mfano ili mtu utake kutoa hoja ya kuonesha kitabu hiki si cha Mungu, kwa sababu hoja yake ndio hii. Tizama hapa kunavyoandikwa, watu wakuelewe kabisa kwamba hii hoja ina mashiko, kitabu hiki si cha Mungu. Tunasoma Kamusi ya Biblia. Hii ni Kamusi ya Biblia, ni kitabu cha Wakristo kenye kujulikana dunia nzima, na ndio moja katika vitabu vinavyoaminiwa na kutegemewa katika Ukristo. Ukurasa wa 170, 177, ukurasa wa 177. Sikiliza, inasema hivi, ukurasa wa 177 tunasoma kifungo cha kwanza, inasema hivi: imeonekana wazi kwamba vifungo mbalimbali vya maandiko ya Biblia manuscript kwa asili yake vilitokana na maeneo fulani kama vile Rumi, Iskandrio na Bizantina. Kwenye maandiko ya Biblia yametokea. Narudi tena, kana wazi kwamba vifungo mbalimbali vya maandiko ya manuskri ya Biblia kwa asili yake vilitokana na maeneo fulani kama vile Rumi, Iskandrio na Bizantiniu. Jambo hili linawadokezea wataalamu aina gani na maandiko ya asili yalitumiwa nyakati mbalimbali za maandiko ya asili yalitumiwa wakati mbalimbali za historia kutokana na makanisa yale ya kale yalivyoanzisha. Pia inasaidia katika kuamua maneno gani yaliyokuwa katika maandiko hayo ya asili kinyume na yale ya asili. Wataalamu wenye uzoefu wa uchunguzi tuliouonyesha hapo juu, wakitumia vifaa vyao vyote, wanaweza kuandaa matokeo halisi kabisa ya Agano la Kale la Kiebrania na Agano Jipya ya Kiyunani. Vitabu vile vinaitwa kwa maneno yenyewe text. Tafsiri za Biblia za kisasa zinafanywa kutokana na vitabu vile vya maneno yenyewe, wala si kutokana na maandiko ya zamani ya Kiebrania ya asili. Maandiko yale ya manuskri nyingi yanahifadhiwa kwenye uangalifu sana katika nyumba zinazohifadhi na kuonyesha vitu vya kale au katika vitu hivi katika vikuu mahali mbalimbali, inakuwa ni tofauti na vitabu vile vya kale. Hii ni maneno yanaandikwa kwamba maandiko ya Biblia tuliyokuwa nayo leo tofauti na ile ya asili. Ndio hoja inayoshika. Yaani unazungumza, unasoma kitu kinakwenda sambamba na kile ambacho kinahitajika watu waweze kujua. Sio hilo tu, ukurasa wa 181. 181 inasema hivi, waandishi wa Agano Jipya mara nyingi walitaja madondoo ya Agano la Kale, na walipofanya hivyo walionyesha kwamba walikubali Agano la Kale kuwa ni neno la Mungu lenye mamlaka. Lakini mara nyingine madondoo ya Agano Jipya yanatofautiana na asili zake za Agano la Kale. Mara nyingine maana iliyowekwa katika madondoo ya Agano Jipya ni tofauti na ile ya asili ya Agano la Kale, kwa kuwa Agano la Kale iliandikwa kwa Kiebrania na Agano Jipya kwa Kiyunani. Dondoo lolote la Agano la Kale katika Agano Jipya lilitaka kutafsiriwa. Jambo hili lazima lilete mabadiliko ya maneno. Mara nyingine waandishi wa Agano Jipya walifanya tafsiri zao wenyewe kinyume na asili ya maandiko ya kale, lakini kwa kawaida walitumia tafsiri zao zenyewe kutokana na kile kitabu chao walichokiitwa Septuaginta kilichotafsiriwa na watu 70 ambao wataalamu walikuja kujizuilia wenyewe kwa ajili ya kuunda na kuongeza. Ukiteremka chini, mara nyingi vile vile kama wahubiri wa siku hizi, waandishi wa Agano Jipya walichukua madondoo yao kutoka kwenye kumbukumbu yao wenyewe, sio kwenye kitabu cha asili ya zamani. Matokeo yake madondoo yao mara nyingi hayafuati asili ya Agano la Kale neno kwa neno. Ndio maneno hayo. Yaani ukitaka kuonesha kitabu hiki si kitabu cha Mungu, ni kitabu kilichozushwa, ndio mfano wake huu. Yaani unaonesha kitu hiki kinachoandikwa sio kama kile cha asili, mtu anakuwa amekuelewa. Na ndio maana kwenye Biblia kuna maneno mengi ambayo unapokuwa unaisoma unakuta kabisa kabisa maneno hayo hayatokani na Mungu. Na ndio maneno hayo ingetokea ndani ya Qur'ani kuonesha kama maneno ya Qur'ani sio maneno ya Mungu, kwa sababu asili ya maneno ya Qur'ani haitoki kwa Muhammadi, haitoki kwenye uasilia wake, inatoka sehemu ambayo ni mbali ambako haukutokea Uislamu. Ingelikuwa na mashiko yenye kuwa na hali, lakini tunaposema hivi ni kwa sababu hakuna ushahidi wowote ndani ya Qur'ani ima ndani ya Biblia kwamba Qur'ani Ni kitabu ambacho hakitokani na Mungu. Hiyo aya haipo, ushahidi huo haupo, na hoja hii ni dhaifu, na ndio maana tuko tunazivunja. Lakini ukinipa mimi hoja ya Biblia si kitabu kinachotokana na Mungu, maandiko yako mengi, mfano wake ni huu. Na mada niliyokuwa ninasema nitatoa kwamba Biblia haitokani na Mungu, siwezi nikaitoa kwa sababu ahadi tuliyopanga tuizungumze na ndugu zetu wa Kristo. Mimi si nitatoa mada hii kama yeye alivyotoa mada hii ya Qur'ani ni kitabu cha Mungu ye mwenyewe, na japo tuliahidiana tuichangie, lakini alikataa tuichangie, akataka aitoe mwenyewe. Lakini mimi hii yangu ya Biblia si kitabu cha Mungu, sintakitoa mwenyewe, nitataka tukichangie na Ndacha. Ndacha akiwa tayari na akitusikia hivi, tuandae, watupigie, watuambie bana, tuko tayari, tuandae mikakati, tukutanane, tupange utaratibu, tuanze munakasha wetu sehemu ambako itakuwa sisi wote tunapakubali, ikiwa ni mada mbili, ikiwa ni mada tatu, ikiwa ni mada 10 atakazozipenda yeye, basi tutaziandaa. Nashukuru watazamaji wetu. Hapa nimemaliza kumjibu Ndacha kwa uongo wa mada aliyokuwa anasema kwamba Qur'ani ni kitabu cha, sio kitabu cha Mungu, ni kitabu cha Mungu. Tumemaliza na tunamsubiri atuletee sasa sababu ya kupanga, atuletee sababu zake yeye, au atuletee mada zake anazokuwa nazo zingine ambazo tutaweza kuzizungumza kwa siku yoyote. Mimi niko tayari na walimu wengine wako tayari, achangiane na wengine, tufanye mnakasha. Kama lipo atamwambia Simulizi, Simulizi atatwambia tukutane ili tuweze kuandaa mnakasha. Hatuna uoga wowote, labda wao ndio watatuokopa. Asante.